Taifa, kwa sababu wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuimpact vitu au kuweka vitu katika maisha ya watu vikaonekana au vikabadilisha maisha ya watu. Lakini pia wakienda vibaya, maisha ya watu yanaharibiwa. Kwa hiyo
Mtume, katika hizi picha ambazo tumeziona na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, ambapo leo kwenye faraja ya tasnia tunawakumbuka kiroho, kuna kitu gani ambacho tujifunze sisi ambao bado tumebaki kwenye dunia hii?
kiroho lazima tujue kwanza, kipawa sio cha kimwili. Kipawa huwa kinakuja kutoka kupitia mtu alivyozaliwa kiroho, anakuwa nacho ndani. Na wengine vile vipawa viko ndani lakini havionekani kwa sababu hajapata nafasi ya kuvionyesha. Sasa kiroho, jambo hili maana yake kila msanii ajue anapofanya kazi zake za usanii na anapo za tasnia hiyo, na kila anayesimama kwenye hayo mambo lazima ajue iliko kiroho na kimwili. Sasa watu wengi tumeona wakiwa wanakimbilia kwa waganga. Ushauri wangu wakimbilie kwenye madhabahu za Mungu ili wawe salama, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji watu waishi muda mrefu, tunahitaji watu wawe salama, tunahitaji, lakini watakuweje salama bila Mungu? Kwa sababu kipawa chenyewe kwanza, kiroho kina vita. Kiroho kipawa chenyewe kina vita. Ndio maana mtu anapozaliwa kile kipawa chake kinaonekana hata kwenye nyota yake. Watu wanawinda hicho. Sasa ukiwa na vita, huna msaada, na ukimbilia kwa waganga, kutoka kwa mchawi kukimbilia kwa mganga, kumkimbia mchawi kwenda kwa mganga ni sawa sawa kumkimbia mwinjilisti uende kwa mchungaji. Kwa hiyo mganga na mchawi ni kitu kimoja. Kwa watu wakimbilie kwa Mungu.
Kwa sababu mtume upo hapa,
Pia baadhi ya mastaa
Ngoja ngoja ngoja.
kwa sababu mtume pia uko hapa, hili jambo linahusiana na sanaa kwa namna kubwa sana. Pengine hawa ambao wametangulia na ambao wapo ambao wanajihusisha na content za kuigiza kama mchungaji pia, nyinyi kwa namna gani huwa mnahisi ni sawa au kwa namna gani mnahisi si sawa, au pia mnapongeza ambavyo wanafanya?
Tuna pongezi kwa wale ambao wanaigiza kwa nia njema. Kama anaigiza kwa nia njema ni jambo jema, lakini kama akiigiza kwa nia ambayo ni sio njema, sio jambo jema na halitakuwa baraka kwake. Kwa hiyo katika hilo hatuwezi kuongea mengi.
Na okay, pia unatamani baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, wa filamu, waokoke waje kwenye kanisa lako?
Sio tu kwenye kanisa langu. Mimi bahati nzuri huwa naweka wazi, mimi ni mchungaji wa watu wote kuwahudumia. Kwa hiyo waokoke waje huku, waokoke waende wapi, hilo ni jambo jema tu, mradi wamjue Mungu, ndio kitu cha kwanza.
Ni msanii yupi ambaye pia uga anakuja kwenye kanisa lako na kupata?
Nimesikia tu tuliongelea hili.
Ndio.
Kuna lile tamasha la Land Rover. Mtumishi kiongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha amelibuni. Tunahitaji watu wabunifu namna hiyo, lile la Arusha. Na mimi naenda na Land Rover yangu. Lazima twende tukaendeshe kidogo.
Sawa.
Yeah.
Tukiachana na hilo Mtume, tunaona sasa hivi kwenye taifa letu la Tanzania baadhi ya ukatili unaonekana, utakuta baba kambaka mtoto au vijana wamefanya tendo la hovyo kwenye jamii. Nini neno lako kwa jamii?
Neno langu ni kwamba watu, yote hiyo yanatokana na mambo ya waganga kienyeji. Yote hiyo ni vinazaliwa na waganga kienyeji. Watu wakimbilie kwa Mungu. Msaada uko kwenye neno la Mungu tu. Mtu akiachana na ushirikina hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Tukutakie jioni njema.
Asante.
Asante mtumishi wa Mungu.
Nimeongelea pia hapo, hiyo ni muhimu sana. Nilienda ile ya pikipiki. Nilifurahishwa kwa ubunifu uliofanyika. Sasa hii ilipotangazwa nikasema lazima twende. Lakini pia tunahitaji watu wabunifu namna hiyo ambao wanaweza kabuni kitu na kaleta nguvu, impact katika mkoa au katika taifa. Kwa Mungu ambariki, na sisi tunakwenda. Mimi na Land Rover zangu lazima niende.
Utashiriki kwa hiyo.
Ya, lazima lazima.
Okay. Asante sana mheshimiwa.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Ondoka na kuuza jipu.